Maeneo ambayo kamwe hutakiwi kushiriki tendo la ndoa ili kuzuia mvurugiko katika maisha yako na nguvu mbaya isiweze kukufuata. Naomba unisikilize kwa makini sana katika video hii kwa sababu utavijua vitu ambavyo vitakusaidia sana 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 katika maisha yako. Tendo la ndoa ni tendo ambalo huwa linafanywa na wanandoa katika hali ya usiri au faragha. Kwa Kiingereza tunasema privacy. Unaweza ukawa unajiuliza, hivi tendo la ndoa ni zuri au baya? Well, tendo la ndoa ni zuri endapo litafanyika kwa wakati sahihi na watu sahihi na katika mazingira sahihi. Likifanyika katika usahihi huu hapo, linaleta energy nzuri ndani ya nyumba na pia linaleta energy nzuri kati ya wanandoa. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi wakiwa katika stage ya uchumba wanaweza wakadumu kwa miaka mingi sana, lakini wakifunga tu ndoa, ile ndoa inakuwa haidumu, migogoro haiishi, mafarakano ya kila siku yanakuwa yanatokea. Ulishawahi kujiuliza hilo swali? Sasa sababu zipo nyingi, lakini mojawapo inaweza ikawa ni kuto kufanya kwa usahihi tendo la ndoa. Naomba nikwambie, tendo la ndoa likifanyika katika usahihi wake linaleta baraka ndani ya nyumba, linaleta positive energy ndani ya nyumba. Lakini lisipofanyika kwa usahihi linaleta energy mbaya ndani ya nyumba, linatengeneza bad luck, bahati mbaya, mikosi ikufuate ndani ya nyumba. Na watu wengi huwa wanafikiri kwamba sasa maadam tumeshaoana sisi ni wanandoa, basi tuko huru, tunaweza tukafanya tendo la ndoa popote pale, tupo huru. My dear, naomba nikwambie, kila kitu hapa duniani kina taratibu na kanuni zake. Na siku zote huwa ninawaambia, katika ulimwengu huu ukienda kinyume na kanuni za ulimwengu ni lazima upigwe na kitu kizito. Yes, huo ndio ukweli. Kwa hiyo ni muhimu ufuate kanuni na taratibu za ulimwengu huu maadamu wewe pia unaishi katika ulimwengu huu. Kuna maeneo ambayo ukishiriki tendo la ndoa unakaribisha energy mbaya ikufuate katika maisha yako, na haijalishi unashiriki na nani. Unaweza kuwa unashiriki na mwanandoa mwenzio au mtu mwingine yoyote yule, maadamu tu unashiriki tendo la ndoa, my dear, energy mbaya lazima ikufuate. Sasa maeneo haya ni maeneo gani? Hii video ndio mahali pake. Nipo hapa kukudadavulia hayo maeneo ambayo kamwe hupaswi kabisa kushiriki tendo la ndoa. Eneo la kwanza ambalo kamwe usije ukathubutu, you should never think or imagine kushiriki tendo la ndoa ni ofisini. Katika ofisi yoyote ile ambayo unafanyia kazi, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume, usije ukathubutu kushiriki tendo la ndoa katika ofisi yako. Watu wengi sana wamekaribisha energy mbaya katika kazi zao kwa staili hii hapa. Eneo la ofisi yako unapaswa kuliheshimu. Hupaswi kuingizia masuala ya tendo la ndoa na hata vitendo vinavyohusiana na tendo la ndoa kama vile kubusiana au kushikana-shikana. Vitu vyote hivyo hupaswi kuvifanya katika eneo la ofisi yako. Haijalishi unapata msukumo kiasi gani, unapokuwa ofisini jitahidi kujizuia. Tendo la ndoa likifanyika katika eneo ambalo si sahihi linaacha energy mbaya, na hii energy mbaya inakuwa na effect katika maisha yako. Unaweza kujikuta wewe ni mtu ambaye unaandamwa sana na mikosi, au katika kazi yako unayoifanya, pesa unayoipata, huwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote ile. Sasa unaweza kuwa unajiuliza sana, nakosea wapi? Lakini kumbe ni vitendo ambavyo huwa unavifanya ofisini kwako. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuwa successful, unataka mafanikio katika kazi yako, basi iheshimu kazi yako na heshimu ofisi yako. Vitendo ambavyo havihusiani na ofisi yako, kavifanyie nje ya ofisi yako. Pia unatakiwa kujizuia kwa namna yoyote ile kushiriki tendo la ndoa katika eneo lako la biashara. Haijalishi hilo eneo lako la biashara limekaa vizuri kiasi gani, maadam tu ni eneo lako la biashara, Basi my dear, nakushauri epuka kuhusisha eneo hilo na tendo la ndoa. Kama unataka biashara yako iende vizuri, ikuletee mafanikio yale ambayo unayataka, basi acha kabisa kuhusisha biashara yako na tendo la ndoa. Tendo la ndoa nenda kalifanyie mahali pengine kabisa, lakini sio katika eneo lako la biashara. Unaweza ukawa unazingatia mambo yote, ukawa unasafisha nyota yako, unatengeneza vizuri eneo lako la kibiashara, unaweka sijui vitu vitu gani, lakini tendo la ndoa likaharibu kila kitu. Unaweza ukawa unajifariji ukasema kwamba huyu ni mume wangu au huyu ni mke wangu, kwa hiyo haina shida hata tukifanya. My dear, wacha nikwambie, kila kitu kina utaratibu wake. Unapokuwa katika eneo la biashara, fanya biashara tu na mambo mengine yote yanayohusiana na biashara. Achana na masuala ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa litakuletea energy mbaya katika biashara yako, ambapo energy hiyo mbaya itakwenda kuzuia au kublock ile energy nzuri isiweze kuflow katika eneo lako la biashara. Matokeo yake ni nini? Biashara haziendi, faida hazionekani, au pesa zinaonekana lakini hazifanyi maendeleo. Kwa hiyo epuka na ujizuie sana kufanya tendo la ndoa katika eneo la biashara yako. Eneo jingine ambalo kamwe hupaswi kushiriki tendo la ndoa, hapa naomba mnisikilize kwa makini sana, ni katika eneo lolote lile ambalo liko wazi, yani open space. Inaweza ikawa ni porini, kwenye miti miti, au inaweza ikawa ni mtoni, yani pembezoni mwa mto, pembezoni mwa bahari, au katika eneo lolote ile ambalo liko open. Katika video zilizopita kuna kitu kimoja niliwahi kusema. Nilisema hivi, katika ulimwengu huu sisi binadamu kuna makosa ambayo tumekuwa tukiyafanya, ambapo kwa kupitia makosa hayo ni kama vile ulimwengu unatuachia laana. Yaani ni kama vile ulimwengu unatulaani. Binadamu hatutunzi mazingira yetu. Sayansi na teknolojia nayo inachangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu mazingira yetu, na pia hata matendo yetu kwa ujumla wake yamekuwa yakiuharibu huu ulimwengu. Hatuutumii ulimwengu vile ambavyo ilipaswa kutumika, na pia hatuheshimu ulimwengu. Hapa ni nini ninachotaka kumaanisha? Ninachokimaanisha hapa ni kwamba kushiriki tendo la ndoa katika mazingira ya kiulimwengu, katika miti, pembezoni mwa mto, pembezoni mwa bahari au juu ya mchanga, ni ishara ya kutokuheshimu ulimwengu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kupokea laana kutoka kwa ulimwengu. Watu wengi wamekuwa wakijibebea laana kwa staili hii hapa bila wao wenyewe kujua. Ingawa ulimwengu hauongei kwa sauti ukausikia kwa masikio yako, lakini matokeo yake utakuja kuyaona katika maisha yako halisia. Unaposhiriki tendo la ndoa katika miti, katika majani huko maporini, kwa kudhani ya kwamba hakuna mtu anayekuona au hakuna shida kwa sababu tuko peke yetu, si jambo zuri. Unaukosea ulimwengu, hauheshimu ulimwengu. Tendo la ndoa lina mahali pake sahihi. Tendo la ndoa linapaswa kufanywa katika eneo rasmi ambalo limeandaliwa special kwa ajili ya kufanya tendo hilo. Kwa hiyo kushiriki tendo la ndoa katika maeneo ya asili, unajibebea laana, unaondoka na laana ya ulimwengu. Matokeo yake ni nini? Kila unachoshika hakitafanikiwa. Utasafisha nyota mpaka uchoke. Utafanya kila aina ya spell lakini hautafanikiwa. Kumbe ni nini? Unatembea na laana ya ulimwengu. Usijifariji kwamba nilishiriki tendo la ndoa porini, hakuna mtu yoyote ambaye aliniona, lakini ulimwengu umekuona na umeukosea ulimwengu. Sasa ulimwengu huo huo unataka tena uje ukusaidie. Hau? Jifunze kuuheshimu ulimwengu. Jifunze kuutunza ulimwengu. Niliwahi kuambia kwamba ulimwengu ukiutunza na wenyewe utakutunza. Utakutunza vipi? Utakuachia energy nzuri, utakuachia baraka katika maisha yako. Watu wengi wanafikiri kwamba kutunza miti, kutunza misitu ni kwa ajili tu ya mazingira yetu, tupate mvua, tupate hali ya hewa nzuri. Hapana, lakini pia hata kiroho tunapata faida. Unapotunza miti iliyo karibu na nyumba yako, Unakaribisha energy nzuri iweze kuingia ndani ya nyumba yako. Kama uamini hilo, nenda kaangalie nje ya nyumba yenu kuna mti gani au kuna mmea gani. Anza kuutunza ule mmea. My dear, utaanza kuona jinsi ambavyo energy nzuri inaanza kuflow katika maisha yako. Utaanza kuona jinsi ambavyo mambo mazuri yanaanza kukufuata katika maisha yako. Hivi ni vitu vidogo sana ambavyo unaweza ukavipuuzia, lakini katika ulimwengu wa kiroho vinaleta impact kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo naomba nikuambie tu, tendo la ndoa halipaswi kushiriki katika open space, katika maeneo ya asili ya kiulimwengu. Nenda kashiriki katika eneo rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya tendo la ndoa, na sio katika miti, sio pembezoni mwa bahari, sio pembezoni mwa mto. Eneo jingine ambalo kamwe hupaswi kushiriki tendo la ndoa ni katika gari. Haijalishi ni gari yako au gari ya rafiki yako, maadam tu ni gari, hupaswi kushiriki tendo la ndoa katika gari. Unaweza ukasema gari si la kwangu, kwani nikishiriki kuna nini? Si la kwangu bwana. My dear, naomba nikwambie kitu kimoja. Gari ni kitu cha thamani sana, na ninaamini mtu yoyote yule ambaye anamiliki gari ni lazima atakuwa analipenda sana gari lake. Nikuulize swali, nikikwambia leo hii chukua kibiriti, choma moto gari lako, utakubali? Kwa jibu la haraka haraka huwezi ukakubali. Sasa kushiriki tendo la ndoa ndani ya gari lako ni sawasawa na kuchukua kibiriti na kulichoma moto gari lako. Kama unalipenda gari lako na unalithamini, acha kushiriki tendo la ndoa ndani ya gari. Energy inayotoka pale inakwenda kuliangamiza gari lako. Na pia usipoangalia katika siku zijazo, linaweza likaangamiza na watu wengine watakaopanda katika gari hilo. Yes, ni lazima uende na kanuni za ulimwengu. Ukienda kinyume na kanuni za ulimwengu, ni lazima utapigwa na kitu kizito. Kubali au kataa. Zipo shuhuda nyingi sana mtandaoni. Ukitaka kuthibitisha hilo, wewe ingia Google. Ukiingia Google hakuna kitu kilichofichwa my dear, utaona kila kitu. Watu wengi wamethibitisha kwamba baada ya kuanza kushiriki tendo la ndoa ndani ya magari yao, gari lilianza kuharibika kifaa kimoja baada ya kingine. Mara leo utasikia engine imeharibika, mara sijui breki imefanya nini. Utaanza kushuhudia kitu kimoja baada ya kingine kinaharibika. Au la, kama vitu visipoharibika, basi utaanza kupata ajali zisizotarajiwa. Sasa je, unajua ni kwa nini vyote hivyo vinatokea? Ni kwa sababu utakuwa unatembea na energy mbaya ndani ya gari lako. Kwa hiyo chochote kile kinaweza kikatokea. Gari lako linaweza likaharibika au likaingia katika mikosi ya kupata ajali zisizotarajiwa. Na watu wengi sana wamejikuta wameingia katika mtego huu bila ya wao wenyewe kujua. Unakuta gari lilikuwa vizuri kabisa, lakini pale tu alipoanza kushiriki tendo la ndoa, gari linaanza kuharibika, ajali za hapa na pale zinatokea, mpaka mwisho wa siku mtu anaamua bora niuze hili gari au niachane kabisa na hili gari. Kwa hiyo nikusihi wewe ambaye unamiliki gari, acha kuhusisha gari lako na tendo la ndoa. Unajitengenezea energy mbaya ikufuate ndani ya gari lako, kitu ambacho si kizuri. Eneo jingine ambalo kamwe hupaswi kushiriki tendo la ndoa au kujihusisha na vitendo vyovyote vile vinavyohusiana na tendo la ndoa ni katika eneo la ibada au karibu na nyumba ya ibada. Huwa iko hivi, katika eneo lolote lile la ibada, haijalishi ni la dini gani, huwa kuna energy kubwa sana inatoka hapo. Sasa ninyi wawili na miguu yenu mnakwenda katika eneo la ibada au nje ya nyumba ya ibada, mnashiriki tendo la ndoa, mnasababisha energy mbaya katika eneo hilo. Hivyo nafikiri nini kitatokea? Unasababisha laana ikufuate. Ni lazima laana itakumeza na itatembea na wewe katika maisha yako yote. Kitu chochote kile hapa duniani ambacho watu wanakiheshimu, wewe ukikivunjia heshima, ni lazima laana ikufuate.
Na hapa ninachomaanisha sio tu lile tendo la ndoa lenyewe, hata vile vitendo ambavyo vinahusiana na tendo la ndoa kama vile kushikana shikana, sijui kubusiana busiana, havipaswi kufanyika katika eneo la ibada au nje ya nyumba ya ibada. Unakuta mtu amejibanza ukutani, anashikana shikana na mtu, mnapiga piga story ambazo hazihusiani na eneo hilo. My dear, unajitafutia laana. Nenda katika eneo ambalo linahusika na vitendo hivyo na si katika eneo la ibada. Hili ni eneo la kuliogopa sana sana, ni eneo la kuliheshimu. Na ndio maana Waislamu huwa wanatenga kabisa, wanaume wanakaa huku, wanawake wanakaa huku, ili kuweza kuzuia vile vitendo vyote vinavyohusiana na tendo la ndoa visiweze kufanyika katika eneo la ibada. Wanaheshimu sana maeneo yao ya ibada. Na usije ukajidanganya. Usije ukasema kwamba kwa kuwa sisi sio wa imani hii, basi wacha tu tushiriki tendo la ndoa katika eneo hili. Hapana my dear, nguvu zipo tu. Haijalishi wewe ni wa imani hiyo au sio wa imani hiyo, na nguvu hizo ni lazima zitakuathiri. Kwa hiyo usije ukajiingiza katika mtego mbaya maishani mwako. Nenda katika eneo sahihi, nenda katika eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya tendo hilo na si katika eneo la ibada. Jifunze kuheshimu nyumba za ibada, jifunze kuheshimu maeneo ya nyumba za ibada. Mahali pengine ambapo kamwe hutakiwi kushiriki tendo la ndoa no matter what ni katika eneo ambalo upo ugenini na mwenyeji wako hajaruhusu hicho kitendo kiweze kufanyika, au hayuko aware kwamba tendo hilo litakuja kufanyika, au sijui niweke vipi kwa maneno rahisi, yani haja bless kwamba tendo hilo lifanyike. Ngoja nikupe mfano huu hapa. Wewe na rafiki yako mmeshibana sana kiasi kwamba huwa anakuachia funguo yake, na rafiki yako yuko busy sana na kazi, hivyo mara nyingi huwa hashindi nyumbani. Sasa wewe kwa kuwa una funguo ya rafiki yako, unampigia tu simu, unamwambia bwana, najisikia vibaya, ngoja niingie ndani kwako nijipumzishe kidogo. Rafiki yako anakuruhusu, hamna shida, ingia rafiki yangu. Sasa wewe unamchukua mwenzio, inawezekana ni mwanamke wako au mwanaume wako, unaingia naye kwa rafiki yako, kisha mnakwenda kushiriki tendo la ndoa katika chumba cha rafiki yako, wakati huku rafiki yako anafahamu kwamba wewe umeingia chumbani kwake kwa ajili tu ya kujipumzisha, sio kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa. Sijui tunaelewana hapo? Sasa hiyo unajitengenezea energy mbaya katika maisha yako, kwa sababu mwenye nyumba yake hajaruhusu, haja bless hicho kitendo kiweze kufanyika. Tambua kwamba wewe upo ugenini, haijalishi umeshibana vipi na huyo rafiki yako, lakini tambua kwamba bado hujapata baraka za wewe kuweza kushiriki kitendo hicho katika nyumba yake. Unahitaji baraka zake, unahitaji ruhusa kutoka kwa mtu mwenye mji wake. Matokeo yake ni kwamba tendo la ndoa mtakalolifanya litatengeneza energy mbaya, ambapo energy hiyo itakuwa inakufuata wewe, itakufuata wewe na huyo mwenzio katika maisha yenu. Matokeo yake basi mtaandamwa na mikosi, unashangaa mnafanya mambo hayaendi, tumekosea wapi? Haujui. Unalaumu maisha magumu, unalaumu mambo hayaendi, kumbe ni wewe mwenyewe umesababisha mambo yawe magumu katika maisha yako. Kwa hiyo jifunze kuheshimu nyumba za wenzio, usigeuze nyumba ya mwenzio danguro, iheshimu. Kama utahitaji kushiriki tendo la ndoa katika nyumba ya rafiki yako au katika nyumba ya mtu yoyote yule ambayo sio ya kwako, ni vizuri ukaomba ruhusa au ukampa taarifa, bwana, kuna hiki na hiki na hiki. Kama akikuruhusu basi utakuwa salama, na asipokuruhusu acha na usilazimishi. Anayo haki ya kukubali au kutokukubali. Sasa mpaka hapa unaweza ukawa una swali. Je, nikienda kushiriki tendo la ndoa gesti, lodge au katika hoteli ni sahihi? Kwa jibu la haraka haraka ni sahihi, kwa sababu ni maeneo rasmi yametengwa kwa ajili ya tendo hilo.
Bado yapo mambo mengi sana kuhusiana na tendo la ndoa ambayo unatakiwa kuyachukulia tahadhari. Huu ulimwengu umebeba siri nyingi sana, siwezi nikazielezea zote katika video moja. Sasa ili usiweze kupitwa na video inayofuata, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ya notification ili pale tu ninapotoa video wewe unakuwa wa kwanza kupata. Asante.